Mzee Kinyambizi, au sasa hivi nilisikia unaitwa Jacob, uliamua kutusaliti na kusaliti mizimwi kabla hujakamilisha kazi na ambayo walikupa, sivyo mzee? Uliamua hautafanya kazi ya mizimwi, utatusaliti na uende kinyume chetu ili uanze kufanya kazi na wakina Ibra na Chisaka na uangamize kazi na ambayo mizimu inahitajika kuifanya. Nijibu mzee, uliamua hivyo? Wewe ndiye na ambaye umetusababishia hasara mingi sana katika kazi yetu. Uliamua utawasaliti mizimu pamoja na wazee. Sasa leo hii nitakupa adabu yako, nitakupa adabu na ambayo unahitaji kufanya. Simama mzee, simama uketi, kwa kuwa leo hii lazima utaelezea mizimu vizuri sababu yako ya kuwasaliti. Kwa hiyo anza kuzungumza mzee, kwa nini ulikuwa unawasaliti mizimu? Zungumza. Hautazungumza? Kwa nini ulikuwa unawasaliti mizimu mzee? Kwa nini hakukamilisha kazi ya mizimu? Kwa nini hakutimiza ahadi na ambayo ulikuwa ufanyie mizimu? Zungumza mzee. Wewe ndiye na ambaye uliamua kusaliti mizimu. Au nikung'oe kichwa? Mzee, nikung'oe hiyo kichwa. Kuna ahadi na ambayo hukutimiza, ambayo ulikuwa unahitajika kuifanyia mizimu. Keti mzee. Mizimu ana hasira sana nawe, kwa kuwa baada ya wewe kuwasaliti hakuna kitu na ambacho kimekuwa kikienda vizuri. Kwa hiyo leo hii lazima upokee adabu yako ya kuwasaliti mizimu. Mzee, utafanyia mizimu kazi au mizimu akuangamize? Au nitoboe hii tumbo yake mzee? Inuka mzee. Nikuangamize leo hii? La, sitakuangamiza. Kwa kuwa nina kazi muhimu na ambayo nataka unifanyie. Niambie mzee, utanifanyia kazi au bado utakuwa kichwa ngumu? Utanifanyia kazi? Naam, utanifanyia upende usipende. Lazima leo hii utatufanyia kazi. Kazi na ambayo ni la maana sana, na najua utaifanya kwa njia nzuri sana. Nataka unielezee Chisaka na Ibra wako wapi? Nielezee mzee. Nielezee. Nielezee. Utamfanyia Malkia kazi leo hii, kazi ya maana sana kwa mizimu. Kama hakungekuwa na hiyo kazi, ningekuangamiza mzee.
Ningekung'oa roho leo hii, ila tunakuhitaji ili tufanyie kazi. Acha niwaite Bunju.
Malkia, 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 Malkia,
Naam,
umefanya kazi na ambayo ni ya maana sana.
wala sio mimi mzee wa mababu, ni kile kivuli chake huyu mzee msaliti.
Na
Ametuletea huyu mzee hapa, ndo huyu.
sasa iko hivi, huyu mzee ni lazima nitumie mwili yake jinsi na ambavyo inastahili.
Naam, naam.
Ah, Malkia umenifurahisha. Hey, leo hii nasikia vizuri mno.
Mzee wa mababu,
Hey.
mzee wa mababu, hata mimi nina furaha.
Naam. Ehe.
Mtazame, mtazame huyu mzee. Nina furaha sana kwa kuwa atatufanyia kazi yetu vizuri sana.
Naam. Kwanza mtie bare kwenye hilo kichwa.
Ndio hiyo mzee wa mababu, atatufanyia kazi yetu apende asipende.
Naam. Naam. Mzee huyu alitusaliti. Wewe mzee, Chisaka na IBRAH wako wapi? Mtie bare.
Eleza
Mtie bare ndiye anijibu.
mzee wa mababu, au nimtoboe hiki kitumbo chake kubwa?
Naam. Toboa hiyo tumbo. Toboa kabisa, toboa. Mtie bare nyingine ndio kichwa yake ifunguke vizuri.
Mzee wa mababu, najua unapenda wakati na ambapo watu wasaliti wanaumia kama huyu mzee.
Naam. Naam. Huyo mzee mpumbavu.
Ndio maana hata hawezi pata nywele katika hiki kiara chake.
Mimi.
Mzee wa mababu, leo hii huyu mzee atatufanyia kazi, apende asipende.
Naam. Lazima ailipe deni.
Naam,
Mzee, ulinitoroka ukasahau ulikuwa na deni na ambalo bado hujalipa. Leo hii ni lazima ulipe deni hiyo kwa njia moja ama nyingine. Deni yangu lazima iende. Siku zote mimi husema ya kwamba kutangulia sio kufika, na mwenye haja huenda choo. Pilipili usiloila lilikuwasha wewe mkunduni. Sasa hivi leo hii nitakutia adabu mzee Kinyambizi. Mimi ngadanga dangwa chuku chukumba eze mwono no wa ise. Nimekuwa nikitatizika kwa muda sasa, ila leo hii nimeipata nyakati mwafaka ya mimi kuilipisha kizazi. Sasa hivi mzee, nimekasirika. Nimekasirika kwa kuwa sina mwili. Ulinijamaa, ulifanya mwili wangu ukaenda. Hey! Ulifanya mwili wangu ukaenda. Lakini sasa leo hii nimekuja kulipisha. Nimekuja kulipisha kizazi. Malkia, mtie bare nyingine.
naam.
Ai! Nikiumia naye pia ni lazima aumie.
Mzee wa mababu, huyu mzee hatuwezi tukamwangamiza leo hii,
Naam. Lazima hatutomwangamiza kwa kuwa na
ila baada yake kutufanyia kazi tutamwangamiza, tutatoa moyo wake na utainywa damu.
na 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 ni lazima tumtumie vizuri kabla ya sisi kumwangamiza.
Naam.
Sasa mimi nataka niingie ndani ya mwili wa huyu mzee. Nataka niingie kwenye matumbo yake huyu mzee. Ninataka niutumie mwili huu vizuri. Ni lazima nifurahie. Ni lazima nisikie vizuri.
Mzee wa mababu, basi waite mizimu ili
Mzimu wa kipwerere na ungojwe we. Mzimu wa kipwerere na ungojwe. Na ungojwe komana didi. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Ngadanga dangwa chuku chukumba eze muona no ise.
mzee, simama, simama kwa miguu zako miwili.
Akikataa mtie bare.
Simama mzee, simama, simama mzee, simama.
Mtie adabu. Naam.
Mzimu hatuna masaa.
Mpige ndiye asimame haraka.
Simama.
Hapa hatumpembelezi mzee mpumbavu mshenzi wewe.
Hapa hakuna rafiki yake hata kidogo.
Mzee, je, uko na maneno ya mwisho?
Kwa kuwa baada ya kuingiza mzee wa mwili wake mzee ndani yako, tutakuangamiza ukishafanya kazi na ambayo tunakupea.
Je, uko na maneno ya mwisho? Mzee, uko na maneno ya mwisho? Malkia, mtie adabu azungumze.
Zungumza mzee,
Je, uko na maneno ya mwisho?
zungumza.
Sina. Una? Ama kweli wewe ni mpumbavu. Umesema utaniambia waliko wale washenzi, si ndio?
Mzee mababu,
Naam.
acha tukuingize ndani yake huyu mzee ili atuelekeze pahali na ambapo ule kijana alipo.
Ah.
Tunajua unajua mzee, na utafanya hiyo kazi upende usipende. Mzee mababu, au tummeshe nywele kidogo kwa hiki kiara.
Naam. Mino ayasha mpaka naroka kichina. Federico mama sita karigashina. Alhabibu eskater mzee wa vina. Dubai maputa. Mina miliki visima. Hey! Eh! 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 Ah. Malkia,
Naam.
mwili huu uko na nafasi. Malkia, nifungue.
Naam.
Sasa hivi niko huru kabisa. Sasa hivi niko huru kabisa. Niko huru kabisa. Ama kweli mwili huu japokuwa ni nzito na uko na kitambi, ninaona nikikunywa damu mingi. Nitakunywa damu mingi nizidi kujaza tumbo hili. Nasikia vizuri Malkia. Nasikia vizuri Malkia.
Hilo ndiyo furaha yangu mzee wa mababu.
Nasikia kunyambanyamba. Nasikia ni kama naweza tembea juu ya watu wote.
Naam.
Nasikia niko huru kabisa.
Naam.
Mwili ule ulikuwa ni mdogo, haukuwa unanitoshea.
Naam.
Ila sasa hivi nimeipata mwili ambao naweza nikafanya kazi.
Naam.
Japo kumbuka, bado naitaka mwili wa yule kijana,
Ndiyo mzee wa mababu.
kwa sababu mwili huu ni mzito.
Naelewa.
Siwezi nikakimbia nikiwa kwa hii mwili.
Ndiyo mzee wa mababu.
Ni lazima
Ndiyo.
nipate mwili ya yule kijana.
Ndiyo mzee wa mababu.
Ni lazima nipate mwili ya yule kijana.
Ndiyo. Usiwe na shaka mzee wa mababu.
Na
Utaipata hilo mwili.
sasa hivi japokuwa naweza nikakunywa damu nyingi na nikose kushiba.
Naam.
Hebu angalia hili tumbo. Angalia hili tumbo. Utumbo huu ni kama diramu. Utabeba makilo na kilo ya damu. Ama kweli Malkia umenifurahisha. Umenifurahisha. Mzimu wa Kipwerere na ngojwewe. Mzimu wa Kipwerere na ngojwe.
Koma na nini? Mzimu wa Kipwerere na ngonywewe, mzimu wa Kipwerere na ngonywewe, na ungonywele koma na ndindi ndindi ndi.
Mzee wa mababu, hata mizimu wamefurahia kwa kuwa wanaona kazi ndio hiki kinaenda kukamilika.
Na
Tutakurejesha katika mwili wake ule kijana
Naam,
ili uendelee na kazi haraka iwezekanavyo.
Naam.
Ndiyo.
Sasa nisikilize na unisikilize kwa makini sana.
Naam.
Kuna watoto na ambao nastahili kuwatoa kafara, na kafara hiyo nimewafungia watoto wengi mno.
Naam. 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 Ndiyo mzee wa mababu.
Kwa hivyo sasa hivi nitaweza kuwachanganya maadui zangu.
Naam. Naam.
Maadui zangu hawataniona.
Naam.
Maadui zangu nimewapiga butwa, kwa kuwa mwili huu utanifanyia kazi, nami nitafurahia, nitanyambanyamba, nitajishebedua shebedua, nitarukaruka.
Naam. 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 Ndiyo mzee wa mababu. Naam. Naam. Naam.
Nasikia niko mzito, ila najihisi mwepesi,
Ndiyo mzee wa mababu.
najihisi mwenye furaha.
Ndiyo.
Hata Chisaka nitamuuma tako moja, abaki na tako moja.
La, mzee wa mababu.
Eh?
Mng'oe tako zote, ni ngumu hizo tako zake.
Abaki na shimo kwenye matako.
Naam, naye IBRAH mng'oe hiyo tumbo yake.
Hilo tumbo,
Uongezee huyu mzee.
Unajua tumbo langu karibu linataka kutoshana na la IBRAH sasa hivi. Ila nitauchukua tumbo wa IBRAH niuongeze hapa, nizidi kuwa na matumbo.
Naam. Ila mzee wa mababu.
Kwa kuwa tumbo ukiongezea tumbo inakuwa matumbo.
Naam.
Sasa nisikilize Malkia.
Naam.
Sina muda, sina muda wa kupoteza, sina muda wa kupoteza. Tunapaswa kuondoka hapa kwa kuwa mambo inazidi kutatarika.
Ndiyo mzee wa mababu.
Na uhisi uwepo wa wambea, washenzi, maadui zangu wako njiani.
Ndiyo mzee wa mababu.
Na hawatanipata kamwe.
Hawawezi kupata mzee wa mababu.
Hawatanipata.
Hawawezi.
Ni lazima nitawashikisha adabu.
Naam.
Nikitoka hapa nitaenda kumtafuta Raf, nimtafute Chisaka na IBRAH.
Mzee wa mababu.
Eh?
Anza kwanza na Chisaka na IBRAH.
Huyo kijana wa mpumbavu.
Ili uangamize.
Sawa kabisa.
Ha, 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 ha. Mambo ambayo mmeanza hamwezi mkaimaliza hata kidogo.
Mzee wa mababu, mwangalie huyu. Huyu binti na ambaye anafaa kuwa katika wafu.
Haiwezekani. Wewe ndiye ambaye unafaa kuwa huko, sio mimi.
Ndio huyu hapa. Nimeanza kuirejesha mwili wake mzee wa mababu pole pole.
Lakini hautamaliza.
Nitamaliza.
Huwezi.
Na kuahidi ya kuwa nitamaliza na kazi yangu itakamilika vizuri sana.
Acha tuone kama utaweza kumaliza.
Ndio.
Kama bado.